When we unite, hamna kitu kikishindikana. When we unite, yani tukiwa wamoja, hamna kitu kinachoshindikana.
Mama wa Tanzania mute kwanza.
Hamna kitu kinachoshindikana tukiwa wamoja. Nothing can be difficult when we unite as Tanzanians. Kutafuta uhuru, kutafuta amani, kutafuta nguvu, kutafuta kuwa kitu kimoja. Uongozi ni kazi ya kutengeneza watu kuwa kitu kimoja, sio kugawanya watu kikabila, kidini, kifujo. Huo ni ujinga. Yaani kazi ya kiongozi ni kuweka watu kuwa kitu kimoja. Shida si kupinga hoja, hoja hiyo inatengeneza kitu kimoja. Yaani sio kwamba kutengeneza makundi. Hoja yako nuru inaweza ikatengeneza ikachangia kwenye maendeleo ya nchi hii. Tusikilizwe. Mi si mjinga, naweza nikaongea mambo ya kipumbavu na akili. Nataka nchi yangu ifike fulani, piga hatua 8 au 6 kwenye maendeleo. Naongea kwa uchungu. Watu wanawawa, wanauliwa. There are people, wana ndugu, wana jamaa na marafiki, mtu anapotea. Hivi nchi ndogo sana, mtu anapotea. Hamna teknolojia, mtu anapotea. Is it true? Wewe ni mjinga. We must focus. We must stretch our head toward my and we must straight. Huu ni ujinga. Tukiamua hata kesho hichi kitu kinawezekana. There are foolish people, a group of people without knowledge, without high IQ. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu na kinasikitika, maana juzi alikuwa mzee Kibao, kesho anaweza akawa Nuru, kesho leo anaweza nikawa mimi. Haitabiki nchi inaenda pabaya. We must unite, tutengeneze kuwa kitu kimoja, tuwe kundi. Shida si hatuna hila nao, watusikilize, tuna kitu. Na ukitaka kujua kuna shida, angalia watu wa tabaka la chini, kila mtu anaongea. Kubali uelekezwe, kubali. Mtu wa tabaka la chini anaongea kuna shida, kuna shida, kubali, usikatae, kubali kusuluhishwa, kubali. Unaona, unatengeneza hoja, unaelimika kwa kutumia makosa. Makosa ndio yanakufunza. Najua yeye ni binadamu, 100% hawezi kuwa mtu sahihi, but kubali aelekezwe, akubali. Mimi ni yangu tu, yangu ni hayo tu. We must unite, tuwe kitu kimoja. Swala na swala ni kuingia barabarani, hamna cha ajabu.
Shukrani sana kaka.
Pamoja.
Watanzania wanaanza kuamka. Ngoja niwaambie kitu. Unaona hii huzuni ambayo Watanzania wako nayo, kama tukaiweka kwenye practical, tukasema tunatoka, sio tukasema baadaye tunatoka, sio tukasema the time is now. Je, karibu.
Bwana, asante Nuru. Ni na hasira ujue. Da.
Mimi nimejaribu kulala nimeshindwa. Nimetoka kazini nimechoka kinoma, afu na kesho pia nitakuwa niingie niamke saa 10 nielekee kazini. Lakini nimekuja nimepumzika na weka kichwa huku si.
Sasa
Yaani ni ripoti tu ya hiyo fala inapita kwenye akili yangu. Yaani leo ndo nimekuja kugundua kwamba kumbe nani Tanzania iko moyoni mwangu sana.
da.
Kwa mara nyingine tena na yani leo nimetoa ya.
Ama kweli yani ukishangaa Samuya kweli utayaona ya Chande ndo haya kwa kweli. Kiukweli mimi binafsi bado nastaajabu maana ile tume kwa kweli tume lenyewe binafsi sijastaajabu sana, ila ndo na hasira maana amekuja tu kwa proof kile ambacho mtu alikuwa natarajia, unajua. Sababu huwezi ukawa muuaji wewe afu ujichunguze mwenyewe, haiwezekani yani, kamwe haiwezekani. Kwa haya tuliyoyasikia, haya tuliyatarajia. Sasa wananchi wa Tanganyika, uamuzi ni kwetu sasa. Tunasubiri zile tarehe tulikuwa tumezipanga au tufanye jambo mara moja, kwa sababu huu ni upuzi, hii ni kejeli kwa Watanganyika. Yaani ukisikia kejeli ndio hii sasa, dharau kwa Watanganyika, dharau kwa familia za wafiwa. Hizi ni dharau kwa familia za marehemu waliochukuliwa uhai wao.
Ni dharau kwa wazalendo wote tunaopiga kelele hapa tukipaza sauti ajili ya kudai haki. Je, tunakubaliana huu upuuzi? Tutaenda namna hii mpaka lini? Yaani mpaka lini tufanye? Yaani tunakaa hapa tunajadili sawa, lakini why muda kama na huu tusifanye jambo? Tuendelee kutekwa sisi, wapinzani waendelee kufungwa, watu waendelee kuuliwa. Haya, ripoti za mchongo za namna hii, afu rais anajiita rais, mimi namuita rais haramu. Yaani anathibitisha mwenyewe, anafunga kauli kwa kusema kwamba hii ni tume yangu. Yaani katuambia hili ni tume yake. Yaani haiko wazi kabisa. Amedai kwamba pasiwepo mtu atahoji ripoti alizopewa, kwa maana ile ni tume yake. Kwa maana kwamba yani yaliyoandikwa mle kayapanga yeye. Yani yeye kaamua nini iandikwe, nini iandikwe, nini isiandikwe. Kwa hiyo kaimodify ile ripoti. Na hii tulistuka hili swali. Hili swali tulistukia muda mrefu sana. Pale ambapo imetolewa muda, sijui muda umeongezwa, tulijua wanaenda kuedit, wanaenda kumodify, kubadilisha mambo. Lakini madhara, matokeo yenyewe ndo haya sasa. Tunafanya nini Watanganyika? Tusikubali upuuzi. Sikieni niwaambieni, iko hivi. Kuna mabumunda fulani, kuna mtu fulani hapa Nuru unamfahamu. Bana, yeye kaamua kuweka mapanga chini. Unaelewa? Unamfahamu huyo mtu. Yaani kaamua kuweka mapanga chini na anaanza kumwaga sumu kama yale mabumunda mengine yale ambayo yanakaa siku zote yakishambulia wanaopaza sauti. Badala ya kushambulia wanaochukua silaha na kuua wananchi. Hawa wanakuwa wakitumika maksudi na Samuya kuweza kushusha morali ya wapaza sauti, ya wapiga kelele dhidi ya haki, dhidi ya hii serikali haramu. Huyu naye ameamua kujumuika nao. Kwa baadhi ya walioko hapa wameniona kwenye live fulani hapa ya mtu fulani ambaye tulikuwa naye hapa siku zote. Anaitwa Dayon. Yes, acha ni mention mara moja. Sasa hivi vitu ambavyo naongea yule jamaa, nimuite jamaa, sielewi ujue. Yaani sielewi kwa kweli, simuelewi. Unaongea unasikia kweli, yani unajiuliza huyu ndio huyu tulikuwa naye, ndio huyu mwanaharakati. Sababu yule jamaa alikuwa na nondo ujue. Yule alikuwa na
Achana nao bro. Bro, achana nao. Hao watu ambao wameshaamua kutoa viungo mwilini mwao hawawezi kuwa wapambanaji.
sasa
Mimi si ndio maana simpagi tagi. Yaani mtu ambaye mimi siwadharau manani, sidharau kwenye utu uumbaji wa Mungu, ila nadharau maamuzi ambayo mwanadamu amechukua na kujibadilisha na kuamua kuwa baada ya kuwa mwanaume anakuwa mwanamke.
Yaani mimi hata sitaki kujadili jenda yake kwa sababu haieleweki.
Au hawezi kupambania nchi. Kama umeweza kusaliti mwili wako mwenyewe, kumsaliti Mungu, kumkanusha Mungu kwamba hutaki kiungo fulani, huwezi kuwa mwanaharakati, huwezi kupambania watu wenye njaa. You will never do that. Never.
Kwa kuweza kufanya haya mambo yakawa serious, hebu tukate mazoea na watu kama hawa. Yaani tuache kabisa. Alafu huyu ndo anatumia kigezo eti cha ripoti hizi ambazo huyu mzee katuletea. Eti ndo chanzo cha yeye kubadilisha mlengo. Doesn't make any sense. Yaani haileti maana yoyote. Yaani hicho ndo chanzo nakwambia kwamba kutokana na ripoti hizo, yeye amelia sana, kwa hiyo amesikitika sana, amekata tamaa. Basi anaona Watanganyika endelea kuuliwa, kwa na si Watanganyika tusiandamane. Ujinga mwingi nimesikia pale. Na wale mabumunda yale yanakusanyika pale, sio wanaita jahazi.
Bro, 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 I want Unasikia Jay, we are, you know, we are too big to discuss these stupid people.
Ndio kabisa yanakusanyika pale. Yeah. No. Si hata si wa discuss. Nataka ni kidogo ni encourage wa Tanganyika. Maana walikuwepo wale wengi, unajua walikuwa zaidi ya watu 300 pia pale juu. Unaona? Kwa hiyo walikuwepo pale. Watanganyika wamesikia pale na wengine walikuwa wanawatolea mapovu kweli, yani wawapa makavu pale. Na mimi nimekuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kuelimishana nao na kuwaambia wanachokifanya sio sawa, na kama huyo Dayona anaamua kurudi nyuma, basi ni it's better shut up, yani afunge mdomo wake kuliko kuendelea kufanya ile kampeni wanaofanya hawa ambao wameshachukua bahasha, kwa sababu na yeye nimemwambilia pale kwamba kama ameshachukua bahasha lako Kurudisha morali ya vijana nyuma, basi utapewa majina yote yakubali. Hey, mimi msiniite sijui moja mbili tatu. Anyway, mimi siko hapa kumjadili yeye. Niko hapa kujadili ile hoja yake ya kusema kwamba yeye anabadili mlengo. Hiyo tukatae watu kama hawa. Tusiwasikilize, tusiwape ya time. Watu kama hawa nenda kwa unfollow, nenda unfollow ile page. Because hatuwezi kukaa na watu kama hao kwenye harakati. Kwa hiyo kwenye point yangu ni kwamba mimi kwa nini nagusia yule? Kwa sababu yeye amechukulia kwamba hizi ripoti ndio chanzo cha yani kurudi nyuma. Lakini nawaambieni hii ndio hiyo chachu na tufanye jambo. Sio siku nyingine, yani sasa hivi, yani mapema. Nasemaje? Tufanye jambo. Tusikubali upuuzi. Hatuwezi endeshwa na mabumunda namna hii. Kwanza yani ile ripoti mimi sitaki hata kuisikiliza sana kwa sababu kiukweli nimefuatilia mwanzo mpaka mwisho, lakini sitaki kurudia tena kwa sababu inanipa hasira. Naomba tufanye jambo Watanganyika. Tusikubali upuuzi. Tusikubali upuuzi. Na dawa yenyewe tu ni moja tu, kuandamana. Kuandamana ni maandamano tu. Hakuna lingine. Maandamano. Mimi nimalize. Narudia tena, sio maandamano ya siku nyingine. Ile Sabasaba achane nayo. Tutoke hata sasa hivi. Nimalize.
Kuna maandamano yanaandaliwa. Shukran sana Brother J. Shukran sana. Kuna maandamano ambayo yanafuka moto hivi, na ni maandamano ambayo hayatazuilika. Hayatazuilika. Tupac mshusheni, maana huyo Tupac ni kwamba haeleweki. Anapanda juu, ana unmute, alafu anapiga kelele wakati
Hiyo usieleweki.
haeleweki. Kwa hiyo
Tayari, yani kama yani hapa kama ueleweki bana, mimi hapa niko hapa, hasira nilionayo ndugu yangu itakuishia. Yaani wewe eleweka, ukipanda hapa mute your mic. Una mute your mic kama unapewa ruhusa.
anapanda juu baada ya kuongea ana unmute afu asikiki, ni kama kelele.
Yes.
Yeah, mama wa Tanzania karibu. Instagram. Kwani wewe au ametekwa? Mama wa Kitanzania karibu.
Nuru, niko kwenye kelele kidogo. Nitaongea, nipe kama dakika 15 au 10.
Una raha gani unasuka nywele?
Unaona?
Macha mvimba wapi? Alright. Emana karibu.
Asante sana. Asante sana na pongezi kwa kazi unayoifanya. Mimi nachotaka kusema kilichonipandisha hapa ni hasira ambazo nimezipata kutokana na hii ripoti ya mwendawazimu Chande.
Ninaomba wakati nani jamani nani wakati Emana anaendelea kuongea, nimeshatumiwa nani nimetumiwa warning.
Hii
CCM wameshaanza kuripoti hii live. Tafadhalini. Tumeni kopa kopa hapo chini. Tumeni hizo rozi kama zipo, lakini kopa kopa ziwe nyingi sana. Alafu wengine andikeni yale maneno yale mnaowafahamu yale kwa ajili ya robot kuweza kudetect kwamba live ni salama. Kwa hiyo hawa kipindi hichi hawa watu lazima watatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kutushusha. Kwa hiyo please work hard. Tuma kopa kopa hizo, tuma roses ili kuweza nani robot aweze kudetect. Mpandisha Evashayo. Kwani Evashayo kwani alishuka?
Sasa mimi nachotaka kusema hii ripoti tulikuwa tunaitegemea kwamba itakuwa kama ripoti hiyo, kwa sababu hii tume yenyewe iliundwa kwa sababu ya kumsafisha huyo muuaji. Sasa tunachotakiwa kuitumia hii ripoti isiturudishe nyuma. Hii ripoti itutie hasira ya kuanza kujiandaa kwa ajili ya kurudi barabarani, kuwaondoa hii serikali haramu, kwa sababu haiwezekani. Yani hapo walichokifanya ni kwamba wametuambia kwamba wao hawako tayari kwa maliziano, wanachotaka ni kuhalalisha kuendelea kuua watu ili wenyewe wabaki madarakani. Kwa hiyo tukiacha hao watu wakaendelea kuwepo madarakani, tutegemee kwamba baada ya Samia mwingine atakuja atatumia njia hizo hizo za kuua watu. Kwa hiyo ni bora kila Mtanzania ajue kwamba sasa hivi hakuna serikali. Tuna wahuni, na hao wahuni ndio wanaendelea sasa kujihalalisha wenyewe, wanatekenyana, wanacheka wenyewe, na ndio Chande alichokifanya. Kwa hiyo Chande alichokifanya pale ni kuhalalisha, na sisi Watanganyika Ametudhihirishia kwamba hatuna serikali na hiyo serikali haipo kwa ajili yetu. Ndio maana hakujali maumivu ya watu waliouawa Oktoba 29, ameamua kututonesha kwenye kidonda kwamba sisi si kitu, hata tukiuawa watu wangapi, wao wanaendelea kula kodi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tuanze kujiandaa. Sabasaba inakaribia. Kwa hiyo kila Mtanzania ajiandae kuingia barabarani. Hatuwezi tena kukubali yani watu wauaji tuwaruhusu tena waendelee kutawala. Itakuwa ni upumbavu, itakuwa sisi wenyewe ndio wajinga. Ndio maana kwanza watu wameshajua kabisa kwamba hawana serikali. Walichobaki nacho ni vyombo vya habari na hao machawa wao wanaotengeneza ripoti na kuja kusifiana kwamba wanafanya kitu. Wewe unasemaje kwamba hakuna taasisi nyingine inayohitajika kutengenezwa Tanzania? Unasema hakuna taasisi ziko sahihi. Kwa hiyo maana yake anachokisema ni kwamba njia zilizotumika Samia kuendelea kuwepo madarakani ndio njia sahihi. Na sisi Watanganyika tukubali, lazima wote Watanganyika tuamue sasa kwamba hatuna serikali. Lazima tutumie njia yoyote ile kupambana na hii serikali haramu. Mimi ya kwangu ndio haya, asante sana. Bwana Ruvas, usirudi nyuma, uendeleze ama pambano mpaka tutashinda.
Shukran sana. Omari, karibu. Watu wa Instagram hamtaki kupanda juu. Sijajua mmepatwa na nini. Najaribu kuwapandisha naona hampandiki, hampandikiki. I'm trying my level best kupandisha hiyo juu lakini hampandi. Kaka, habari?
Salama tu. Sasa
Tupac, mara nyingi umepanda kwa juu. Umepanda juu hapo mara nyingi lakini huongei.
Nilikuwa naongea huku sema mtandao uko unasumbua sumbua sana hapa.
Okay, karibu.
Sasa mimi cha kushauri hapo hivi ni swala la Chadema. Chadema kwenye maliziano kweli na wenyewe hapo wataenda kweli. Sasa hapo si atakuwa kama wametuchomesha sasa sisi wa Tanzania.
Bro, atuongelee habari za chama.
Hilo swala hata kama Tundu Lissu akitoka sawa.
Bro, Tupac listen, Tupac listen, natuongelea habari za chama.
Achana Chadema kabisa hii.
Hapa tunaongelea habari za Watanzania. Sio, unanisikia? Huko huko ndani kuna CCM, kuna ambao hawana chama, kuna yeah.
Sasa Ni sawa, nimekuelewa. Sasa sisi wa kututetea sisi wa Tanzania wanyonge ni kina nani sasa hapo blaza?
Wa kutetea Watanzania wenyewe ni kujitetea wenyewe. Tunajitetea wenyewe.
Wa kutetea Watanganyika ni wewe mwenyewe ndugu yangu. Unaanza na wewe.
Tunaanza wenyewe.
Sababu nilikuwa na
Chadema ni chama ambacho kimeonesha njia kwamba hakiwezi kununulika, unanielewa? Na hatutaki kuingia kwenye trap kwamba hawa watu wamepambana kwa sababu ya nani, wanatoka kwenye chama. No. Nisikilize, Tanzania ni nchi kubwa. Duniani kote sio wananchi wote wako na vyama. Hapa tunaongelea Watanzania, tuongelee chama. Kwa hiyo ndani yake kwa Watanzania kuna CCM, kuna Chadema, kuna nani, kuna nani, kuna nani. Hata maandamano ambayo yalifanyika Oktoba 29 haikuhusisha chama kwa sababu Chadema hata wenyewe hawakuwepo kwenye siasa. Ni Watanzania ndio ambao waliingia barabarani.
Sawa sawa, ni kweli.
Kwa hiyo ukinaposema chama cha Chadema usi nani, kwa sababu watatumia mgongo huo kutubana kusema kwamba Chadema ndo alileta nani. Sasa sio Chadema, mimi mwenyewe sina chama na mimi sina kadi ya Chadema wala CCM. So hapa tunaongea kama Watanzania, sio kama chama.
Sawa. Sasa mimi Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nataka hapo hivi, yaani kwenye maliziano akishaunda ile tume hapo tutoke tu. Kwenye tume hapo akishaunda ile tume tutoke. Maana hata sisi huku umeona, maana mimi niko Mwanza, Mwanza Igoma huku. Huku majirani zetu huku kuna vijana kama wanne of course hatujui mpaka sasa hivi hata walipo. Na watu walishuhudia wamepigwa risasi kabisa, wameanguka chini, ambulance ikaja ikabeba. Ambulance, kwenye ile ambulance walikuwemo maskari wakabeba miili wakawa wameondoka nazo. Mpaka sasa hivi yaani hao majirani zangu hawajazika wala hawajui. Ni vijana wadogo tu, kama mwingine miaka kama 22, yaani mkubwa miaka 25, lika kama hilo. Sasa mimi kwa ushauri wangu hapo kwenye maliziano hapo, akiunda tume yao, maandamano yanatakiwa yaitishwe. Yaani atakapounda tu hiyo tume, maandamano hapo hapo atakuwa yananili kabisa hapo, hamna. Yaani hapo hiyo kwanza hiyo, yani hiyo tume kwanza iliyoundwa, hii tume iliyotoa ripoti sio kabisa yani. Yaani kwanza hata haifai kwanza nini, yani inatuumiza sana. Yaani mwisho wangu ndo huo hapo blaza. Hiyo tume hamna, hata mimi sijaikubali kabisa.